Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa barika alayhi wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uhai, Mwenyezi Mungu aliyetuamsha tena leo tukakutana katika kipindi chetu cha kuweza kukatazana maovu na kuamrishana mazuri kwa mtu wa aina yoyote, wa dini yoyote, katika kukatazana mabaya ni haki yetu na ni haki ya kila mtu. Na leo katika darasa zetu tutaelezea ittaku dunia, kuiogopa dunia au kuiepuka dunia. Ndugu yangu, katika darasa hii tumeamua leo tuizungumzie dunia kwa ufupi. Wengi wanaiona dunia ni kitu ambacho ni cha thamani sana, kwa mtazamo wa mpaka wengine wamefika wakati wakasema hakuna Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni makosa makubwa sana. Kufika wakati mtu kuona kwamba dunia ndiyo kila kitu, ndiyo amemaliza. Lakini sisi tunaambiwa kwamba tuiogope dunia kwa sababu dunia ni mapito, dunia ni mtihani, dunia ni sehemu ya kutengeneza maisha yako ya akhera, dunia ni sehemu ya kutengeneza mahusiano mazuri baina yako wewe na Mola wako, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye sisi ndiyo kiongozi wetu, katika kuielezea dunia ikaja ikatolewa mfano dunia ni kitu gani, madunia, dunia ni kitu gani? Anatuambia ya kwamba kamraatun jamilatun, dunia ni kama mwanamke mzuri ambaye amejipamba kwa uzuri na aka kusababisha wewe kukusahaulisha kwamba hakuna kufa, kwamba hakuna kuondoka, kwa ule uzuri wa mwanamke huyo. Na leo ndio maana tunaiona hii dunia, na tuambiwa sisi, lau kama dunia hii isingekuwa na mali, isingekuwa na watoto, basi hakuna mtu yoyote ambaye ingetaka kuishi katika hii dunia. Na twaelezwa kwamba, na utaona kuna watu kwa namna wanavyoipenda dunia wanafikia wakati wanaweza kutafuta mali zao kwa njia ambazo sio salama, kwa njia ambazo sio sahihi. Inafika wakati leo mtu ana uwezo wa kuiba, lengo ni kuipamba dunia, na hali ya kuwa dunia Mwenyezi Mungu ameshaipamba. Na mtu anayependa dunia au maisha ya dunia ana uwezo wa kutafuta chochote katika mafanikio yake, ima aende akatafute mafanikio kwa njia ya ushirikina. Na ndiyo leo utaona katika mitaa yetu, ima ukute vyungu vimevunjwa njia panda, ima ukute sehemu mbalimbali kumetupwa mahirizi na madudu gani sijui, kwa sababu watu wanatafuta mali kwa ajili ya dunia. Inafika wakati leo mtu anamuweka hata mtoto wake kuwa ndondocha kwa ajili apate mali. Yote hiyo ni dunia. Wewe una uwezo wa kumchukua mwanao kumfanya ndondocha ili upate mali, halafu ukishakupata hizo mali zikupeleke wapi? Kwa sababu utaangalia katika jamii zetu ni wangapi Watu walikuwa na mali na wameondoka hawana kitu. Jua kwamba wewe umezaliwa huna kitu na utaondoka huna kitu. Sasa kwa nini isababishe kuitengeneza dunia au kuitamani kwako dunia ikakusababisha mpaka ukafika sehemu ya kudhulumu nafsi ya mtu? Leo utawaona watu wanafika wakati mpaka wanatoa roho za wenzao kwa sababu mtu afanikiwe. Na kufanikiwa ni kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu akiamua kukupa hakuna wa kuzuia, na Mwenyezi Mungu akiamua kukunyima hakuna wa kukuzuia. Sasa leo ujitie kwenye matatizo, umuue mtu, umdhulumu mtu, umtese mtu, umuende ukamweke mtu katika mazingira ambayo sio sahihi. Tena yafika wakati mtu, wakati mwingine hata mzazi wake anaambiwa amtoe kafara kwa lengo la kupata yeye mali ili kuijenga dunia. Je, mali hizo ukifa utazikwa nazo? Kuna mifano mingi sana. Leo Tanzania hii ilikuwa ina matajiri wangapi? Tanzania hii ilikuwa na sehemu zingine ilikuwa na milionea wangapi? Watu wamekufa na wameacha mali zao na wameacha vitu vyao vingi, wamezikwa wao na nafsi zao. Hivi kwa nini isifike wakati mtu ukawa umetosheka kwamba hii dunia ni mapito, kwamba hii dunia sio sehemu ya sisi kuishi milele, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ameiumba dunia hii na akatupa mifano akasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia isipokuwa ni starehe ndogo. Ina maana hii dunia ishi utakavyoishi, lakini starehe yake ni ndogo sana. Sasa inapofikia wakati mtu anaipenda dunia zaidi, ndiyo yanakuja kutokea matatizo haya. Mtu ana uwezo wa kukaa sehemu ambayo haifai yeye kukaa kwa sababu ya kuitafuta dunia. Leo ni dada wangapi au dada zetu wangapi wanakwenda wanajiuza kwa lengo ya kutafuta pesa, kwa lengo la kuwa na maisha mazuri. Mtu anakwenda kujitoa thamani ya utu wake, mtu anakwenda kujitoa thamani ya ubinadamu wake. Watu wanajiuza, watu wanafanya biashara za haramu, watu wanafanya biashara hata ambazo Mwenyezi Mungu amewakataza. Leo watu wangapi wanafanya mikopo ya riba? Muislamu unakula riba, na Mungu anasema mwenye kufanya mambo yake kwa kutumia riba, la yakumuna, hatonyanyuka hata ilikuwa namna gani. Sasa kitu ambacho sisi tunatakiwa tufanye ni kuijua hii dunia, kwa sababu wenzetu waliopita wao waliibeba dunia katika viganja vyao, na ndio maana wakasema sisi tumeibeba dunia kwenye viganja. Pindi tunapoiacha, tunapoikataa dunia hii, sisi tunaiachilia. Lakini sisi wengi leo tumeibeba dunia katika mioyo yetu, ndio maana kila mmoja anahangaika maisha mazuri. Hivyo wote tuwe na maisha mazuri, nani atakuwa na maisha mabaya? Hakuna maisha mazuri mtu kama kutosheka na anachokipata. Na sisi maisha yetu yako kwa daraja. Kuna wale wenye daraja la juu na kuna wale wenye daraja la chini. Lengo wewe uliokuwa umepewa kipato, basi kipato chako twaelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kama mtu uliopewa dhamana, kwa sababu huyu aliyenyimwa na yeye ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka kwamba wewe ndiyo msaidie. Lakini leo utakuta watu wamekuwa wabakhili, mtu anaona akitoa kitu chake kumsaidia mtu ni kama vile anapunguza katika mali zake, katika utajiri wake. Leo ni mayatima wangapi wanahangaika? Na ukiona mtu katika mali zake hafanyi mambo ya kheri, hafanyi mambo ambayo kwamba yatakwenda kumfaa kesho akhera, ndio inafika wakati mtu kama huyo hata akiambiwa jambo la msikiti hashughuliki, hata akiambiwa jambo kuna mayatima hashughuliki, hata akiambiwa kuna watu wana shida hawezi kushughulika nao, kwa sababu pia inawezekana ikawa mali zake amezichuma katika njia ambazo sio sahihi. Sasa wewe mwanadamu, hebu jiangalie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal ataa ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu kwamba hakuwa Ndani ya miaka milele, miaka iliyopita, dahari nyingi, mwanadamu hakuwa ni kiumbe chenye kutajika. Lakini leo inafika wakati watu tunauana kisa mtu kupata mali, watu tunadhulumiana kisa mtu kupata mali. Mtu anakwenda kumroga mwenzake afukuzwe kwenye kazi ili ile kazi aipate yeye. Na haya matatizo tunayo. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kichwa kinakuuma, kila unapoiangalia kompyuta yako, unapoangalia kitengo chako cha kazi, huwezi kufanya kazi. Kumbe kuna mtu ambaye ameitafuta nafasi hiyo kwa kutumia njia mbalimbali. Lengo ni mtu kuipamba dunia. Hata Mtume anasema haiwi mtu kuwa tajiri kwa kumiliki ardhi nyingi. Na hili swala la ardhi ndio imefika wakati mtu kwamba akiwa na ardhi nyingi ndio hujiona hii duniani ya kwake. Leo utakuta ugomvi, watu wanagombana kwa hatua moja tu ya nyumba, kwamba hatua hii au mita moja watu wanagombania sehemu hiyo. Jua wewe utakwenda kutiwa kwenye sehemu ndogo. Ardhi ni kitu gani? Maisha ni kitu gani? Maisha mazuri. Una uwezo wa kuwa na maisha mazuri, lakini Allah akakunyima afya. Na je, ni wangapi leo hii watu wana mapesa, watu ni matajiri, lakini wamekatazwa wasile chakula chenye chumvi wala wasile chakula ambacho kina sukari. Na hao hao masikini Allah amewapa afya, wao wanakula kila wanachotaka kula. Kwa hiyo yatakiwa tujue ya kwamba hii dunia ni sehemu ya kupita, na Mwenyezi Mungu ameshatwambia hii dunia si lolote na haina thamani yoyote. Ingawa imefananishwa dunia hii kuwa ni kama mwanamke mrembo mwenye kupendeza, na ndio maana watu wengi wanaipapatikia. Tukimaliza katika darasa yetu, siku moja ilitokea habari kubwa sana. Mmoja katika wafanyakazi waliokuwa wanachunga mifugo alipopitapita katika sehemu za machungu za kuchunga kwake, akamuona msichana mzuri sana. Yule msichana akamvutia kwa urembo aliokuwa nao. Akafika wakati kijana yule ikabidi akenda kwa bosi wake, akamwambia bosi, nimepata mtu mimi nataka kumuoa, ni mrembo, kwa hiyo nataka nije naye umuone ili uniongezee mshahara mimi nipate kumuoa. Basi yule bosi akamwambia akamlete. Kijana akenda akamchukua yule msichana, akaenda naye mpaka kwa bosi. Bosi alipomuona msichana yule na urembo wake, akamwambia yule mfanyakazi, mimi huyu mwanamke bora uniachie mimi, wewe katafute mwingine, kwa sababu uzuri huu sijapata kumuona. Ikabidi yule bwana akamchukua
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
akaenda kwa shekhe, akamwambia shekhe, mimi na mwanamke nataka kumuoa, lakini nilipompelekea bosi wangu, bosi wangu akasema nimwachie yeye, sasa mimi nifanyeje? Shekhe akamwambia huyo mwanamke, hebu niletee nimuone. Alipomchukua akaenda naye kwa shekhe, shekhe akamwambia kijana, huyu mwanamke ananifaa mimi kwa sababu huyu mwanamke ni mzuri, wewe hakufai huyu, huna uwezo wa kumtunza. Kijana yule akamchukua mkewe, akamchukua yule mwanamke kwa kuona shekhe amemtaka, akaenda naye mpaka kwa mtu padri. Alipofika au mchungaji, akamwambia, bwana mchungaji, mimi nimekuja kwako, mimi na mwanamke ambaye nimempelekea bosi wangu, bosi amemtaka yeye, nimempelekea shekhe, shekhe amemtaka yeye. Sasa hebu naomba unisaidie, huyu mwanamke mimi nataka nimuoe. Padri akamwambia, niletee mimi huyo mwanamke nimuone. Padri alipomuona akasema, huyu mwanamke ananifaa mimi na wala hakufai wewe, mimi mwanamke huyu namuhitaji. Bwana yule ikabidi mwanamke yule akahangaika naye mpaka ikafika sehemu mwanamke anagombaniwa na watu watatu kwa wanne. Yule mfanyakazi anamtaka yule mwanamke kwa uzuri wake, na yule bosi anamtaka mwanamke yule kwa uzuri wake, na yule shekhe anamtaka yule mwanamke kwa uzuri wake, na yule padri naye anamtaka yule mwanamke kwa uzuri wake. Mwanamke akawaambia, nyote kaeni sehemu moja, yoyote ambaye ananitaka mimi basi anikimbize, akinikamata mimi ndio nitakuwa naye. Basi wale wote wakakubali wamkimbize yule mwanamke. Ndugu yangu, Watu walianza kumkimbiza mwanamke huyo mrembo, na kama tunavyojua leo wanawake warembo wanakwenda kufanya mambo ya umisi, kujidhalilisha tu katika dunia hii. Mtu ajidhalilishe ndiyo apate mafanikio, huona yale ni maisha. Wakamkimbiza mwanamke yule, ikafika sehemu yule tajiri kutokamana na mafuta mafuta na mwili wake mzito na mazoezi hana, yeye tajiri akadondoka akafa. Wakabakia watu watatu, mwanamke anakimbia tu. Wakafika mbele, shekhe naye afya yake ya mgogoro, na yeye shekhe akapinduka akadondoka, mwanamke anaongoza njia. Walipofika mbele, naye padri afya yake ni ya mgogoro, naye akapinduka akafa. Ikawa yule kijana ndiyo amebakia yeye, kwa sababu ni kijana. Akaanza kufukuzana naye mwanamke yule mpaka walipofika mbele, yule mwanamke akaona mto, akavuka kwenye ule mto, kisha akaenda upande wa pili. Akamwambia yule kijana, kama wewe unanitaka mimi, basi vuka kwenye huo mto unifuate. Kijana yule akavuka kwenye ule mto, wakati anavuka maji yakamchukua na akafa. Yule msichana akasimama akasema, mimi ndiyo dunia, mimi ukinipapia nitakukimbia. Mimi ndiyo dunia ambayo ishi utakavyoishi, lakini mimi utaniacha nikiwa naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, dunia ni sehemu ya kupita, isikughuri. Kikubwa kila ulichojaliwa nacho, kula na wenzako, ishi na wenzio salama, saidia watu maskini, ndiyo mali zinakuwa Mwenyezi Mungu anazitilia nguvu na taufiki. Lakini kinyume na hapo, tutakuwa sisi imetubeba dunia, na hali ya kuwa dunia yenyewe hatuwezi kuishi hapa milele, na dunia pia ni sehemu moja ya watu kuishi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.